You want jewelries? Yes, nataka madini. Akamwambia huu ni mto Flat, una tanzanite zote, almasi zote, gemstone zote, madini yote unasikia types za gemstone huko katika mto huu. Hapa kuna dhahabu, hapa kuna haya kuti ya mani. Anasema what? Waza ni Mungu mjinga angeumba Adamu ana kitu. Hawa alichanganyikiwa, lakini siku ya sita Adam akushangaa alivyoumbiwa. Ya saba ndipo alipoambia basi, don't worry, God is not here today. He's resting. He did a great work for 5 days because of we. And today he created us. Tomorrow we shall enjoy. Kabla Mungu hayuko hapa leo. Anaambia unatafuta nyama gani? Si huyu ni mbuzi wa kufuga, huyu ni mbuzi wa porini. Huyu ni paa mbuzi wa porini. Huyu ni mbuzi wa kufuga. Unataka nyama gani mpenzi? Haleluya. We kama unanibishia funga ndoa alafu umekopa, alafu unaenda honeymoon, unafikiria madeni, unafikiria nyumba ya kupanga. Hakuna honeymoon, kuna bitter moon. Mwambie mwenzako haujaumbwa uwe fukara. Umeumbwa utawale na uitishe mema yote chini ya miguu. Ndio maana mwaka huu tunaingia, kila mchawi aliyehamisha mema tangu umejitambua ni nani, mwaka tunaoingia tutarudi na tunaongeza mingine. Yaani mwaka tunaoingia sisi tunapiga miguu yao, hawapigi miguu yetu. Naongea na mtu? Sema 2007. Sema 2007. Sema 2007. 17. Sema 17. Sema 17. Sema 17. Sema 17. Angalia. Mwanadamu ni nani? Mstari wa 6. Amen. 7, umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Haleluya. Kuliko nani? Umemvika taji ya utukufu na nini? Ndio maana malaika ukisoma kitabu cha Zaburi 34:7 anasema ni watumishi wetu. Katika ulimwengu wa roho kuangalia unaona taji ya kutawala dunia na utukufu. Wana bow before you. Mwakani kuna watu mtaona malaika live wakitembea na ninyi. Sibahatishi. Siku moja nilikuwa Nairobi mwaka 2000. Nilikuwa nafundisha somo la huduma za malaika, nikamwambia watu amwamini, naomba leo wiki hii mzima Mungu afanye maajabu kupitia malaika tu. Kijana mmoja malaika alienda ofisini akafanya interview kwa sura yake, koti ile aliyoivaa, shati aliyoivaa, fomu ile ile. Baada ya kufanya interview akaacha na email yake, akaacha na namba za simu. Siku inayofuata anapigwa simu Washington, akasema hello, akaambia interview yako ulifanya vizuri, tunakuomba ndugu Washington jiandae wiki ijayo kuanza kazi. Akataka akate, ghafla akaibuka malaika mbele yake akamwambia listen, pastor aliwaambia tutafanya kazi kwa ajili yenu, nimeenda kufanya interview kwa ajili yako. Na maswali kukuuliza waambie ndio nilivaa hivyo, nilivaa hivi. Aenda kuanza kazi na the same suit. Akamwambia, unaipenda hii suit, ulifanyia interview au ndio suit ya nyota yako? Akaambia yeye, I thank God ni suit ya nyota yangu. Lakini angel alifanya interview on his behalf. Piga Yesu makofi na shangwe. Wewe ni wa thamani zaidi ya malaika. Naongea na mtu, una upako zaidi ya malaika, una mamlaka zaidi ya malaika. Malaika hawezi mkemea shetani, anasema Bwana kukemee, lakini anasema kwa jina la Yesu kaa miguuni mwangu. Piga Yesu makofi na shangwe. Mwakani kila nguvu ya shetani lazima ikae chini ya kisigino, alafu unaisaga. Namba 7, Elia aliomba mara 7 mvua ikanyesha. Ni namba inayotimiza mambo yaliyoshindikana. Naongea na mtu. Kuna majibu ya maombi mwaka huu hayakuwa, lakini mwakani, mwaka 2017, kila ombi la mwenye haki, la mwenye hofu ya Mungu lazima lijibiwe. Lazima lijibiwe. Utafungua mvua mwakani. Na hautaomba kanisa waandae funga ya mvua inyeshe. Utafunga mwenyewe na mvua itanyesha. Na utakuwa na uwezo kumwambia Mungu mvua hii ikifika mwezi wa 3 ianze, ikifika wa 5 mwishoni ishe. Elia alifungua mvua mara ngapi? 7.
For sure it's a number of perfection. Ni namba ya ukamilifu, lakini vitu haviwezi kamilika pasipo neema kuwa juu yetu. Ninaona nikiendesha gari sijawahi kuiendesha tangu nizaliwe mwakani. Sikutani na mtaliona. Na msipoliona nimeongea kwa akili zangu. Binti, simama. Mbona umeshtuka? Mbona nguvu imeanza kuisha katika miguu? Hautaki neema? Sogea hapa. Umeishi maisha ya failures, ya kushindwa sana. Na umeishi maisha ya kujitia moyo sana. Hata hivi ninavyozungumza, shetani ameharibu sana sehemu ya ufahamu wako. Upo hapa kanisani lakini huna uhakika na mwakani. Naona tumaini jipya kwako. Naona tumaini jipya kwako. Mungu anauisha pia afya yako. Anauisha na akili zako. Mungu anauisha afya na akili zako. Yale ambayo mwaka ulikuwa kwako ya kushindwa, hutayashindwa mwakani. Kuna udhaifu Mungu anauondoa sasa kwako ili mwakani umtukuze Mungu. Kuna mlango ulifungwa, naona ukifunguka. Nisikilize, usijihukumu. Iko neema juu yako. Nisikilize, hautakufa kabla hujatimiza ndoto zako. Uliambiwa katika familia yenu kwamba wewe utabakia kuwa hivyo hivyo, utabakia tu kuona kwa wenzako, kwako hautaona. Mbingu inaniambia kwa kuwa walikutamkia hayo, Mungu anageuza hayo maneno kwao, wewe utaona, alafu wao watakomba ushauri kwako. Na kuona uko chini ya mavumbi ukiinuliwa. Ukiinuliwa. Ukiinuliwa, usijisahau. Yatosha. Mungu anauisha maisha yako. Hautakufa bila kuona mema ambayo Mungu amekuambia. Neema ya Mungu iko juu yako. Kuna mambo naenda kukamilisha mwaka huu unaoingia sasa, asema Roho Kristo. Barikiwe. Tusimame. Saa 6. Saa 6 tayari. Haleluya. Saa 6 tayari. Haleluya. Ngoja nimalizie hapa tuingie ombi. Haleluya. Umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono. Tutatawaza miguu kesho asubuhi. Haleluya. Kazi yote Mungu aliyeiumba amemkabidhi nani? Mwanadamu. Angalia pointi ya mwisho. Angalia pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho, angalia. Anasema umeweka vitu vyote chini ya miguu yake. Mwaka 2000 huu ambao tumeingia sasa ni mwaka wa kutawala, na ni mwaka ambao Mungu anaenda kuitisha kila alichokiumba kwa ajili yako chini ya miguu. Chini ya miguu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kila mahali utakapokanyaga, siachili uongo, utapamiliki. Aliambiwa Joshua, nimeachilia neema juu ya miguu yako, kila ukanyagako utamiliki. Nisikize, sio kumiliki mashamba na nyumba tu, ofisi utakayoingia ambao unataka ufanye kazi hapo, ukikanyaga sema upako wa kumiliki, upako wa kuitisha, hapa mahali itaingia na itakuwa hivyo. Ni mwaka wa kutawala na kuitisha yote mema Mungu alituumbia. Ni mwaka wa kutawala na kuitisha. Angalia hapa 8, amesema umeweka vitu vyote chini ya miguu yake, wala ukusaza Kitu. Unajua kwa nini mwaka kuna mambo Mungu hajatimiza? Ni mwaka wa masazo, lakini mwakani Mungu asazi kitu. Kuna baraka Mungu alizisaza mwaka huu, mwakani hata zisaza kwako. Yaani hatabakisha, anatimiza ahadi zako. Baba, naona unajenga nyumba matofali ya kuchoma.